Natumai buheri wa afya, na kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na pia na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, kama tulivyowahi kuripoti hapo awali ni kwamba Azam itakuwa na marekebisho mapya ndani ya kikosi chake cha msimu huu ambapo utaendelea kuanza. Ikumbuke klabu ya Azam tayari imeshamsaini beki kisiki raia wa Tanzania Lameck Lawi, na pia tayari imeshamtambulisha kocha wake Florent Ibenge, raia huyo wa DRC Congo. Lakini hatimaye hii leo klabu ya Azam rasmi imemtambulisha golikipa Aishi Salum Manula kwa golikipa wake namba 1 wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 3 ambao ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa misimu mitatu hadi 2028. Lakini Aishi Salum Manula amekuwa ni golikipa ambaye amekuwa akiandamwa na majeruhi hapa na hapa na pale ndani ya misimu miwili mfululizo. Ikumbukwe Aishi Salum Manula alikuwa golikipa wa Azam hapo awali kabla ya kujiunga na klabu ya Simba, ambapo alitumikia klabu ya Simba vizuri na kuisaidia klabu hiyo kutoa makombe 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara mfululizo. Lakini Aishi Salum Manula amepoteza namba mbele ya golikipa wa hivi sasa wa klabu ya Simba Pimpin Kamara, hivyo klabu ya Simba ilimtaarifu ya kwamba haiwezi kumuongeza mkataba mpya golikipa Aishi Salum Manula, hivyo ingemwacha mwishoni mwa msimu huu akatafuta changamoto mpya. Lakini hii leo klabu ya Azam imeamua kumrudisha kijana wake nyumbani kwa kumsainisha mkataba wa miaka 3 kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Azam. Klabu ya Azam ni kama inaendelea kujenga timu yake imara ambayo itakuwa timu shindani na kutishia msimu unaofuata, kwani mpaka hivi sasa klabu ya Azam imeshafanya saini ya wachezaji mmoja ikiwemo Lameck Lawi na pamoja na kocha Florent Ibenge. Lakini hii leo klabu ya Azam imethibitisha kumsaini golikipa Aishi Salum Manula. Manula amejiunga na klabu ya Azam akiwa kama mchezaji huru, kwani alikuwa akashamaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba, hivyo klabu ya Simba ilimtaarifu ya kwamba haiwezi kumuongeza mkataba mpya, hivyo ingemwacha aende akatafute changamoto mpya. Na hatimaye klabu ya Azam imemchukua mchezaji huyo leo kama akiwa mchezaji huru, akiwa hana mkataba wa timu yoyote. Hivyo klabu ya Azam haikuwa ngumu kwake kumrejesha golikipa huyo, kwani kwa hivi sasa ukizungumzia moja ya magolikipa bora tulionao hapa Tanzania, basi jina la Aishi Salum Manula lazima litakuwa linapia kwenye midomo ya watu wengi. Hatimaye hii leo klabu ya Azam imemrejesha kijana wake huyo ndani ya kuendelea kuipiga ndani ya mitaa ya Chamazi. Klabu ya Azam inaendelea kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao. Nadhani kwa msimu ujao klabu ya Azam itakuwa ni klabu ya kutishia, kwani kukumbuka klabu ya Azam bado ina wachezaji wake nyota pendwa kabisa ambao wangeweza kucheza kushindana vizuri za mashindano ya hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini klabu ya Azam mwakani itashiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, hivyo lazima iimarishe kikosi chake, na kwa ili kuwa kwanza na usiendelee kupitwa na taarifa hizi mpya, basi usisahau kusubscribe, kwani hivi karibuni klabu ya Azam pia itamshusha nyota mwingine ambaye atakuwa nyota tishio kabisa. Naam, na kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii pendwa kabisa michezo, basi usisahau kusubscribe na pia kucomment, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea chini ya video hii upande wa kulia, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.